Wahitimu wa kidato cha nne katika shule ya New Dawn Communities iliyopo Same mkoani Kilimanjaro wametakiwa kujiepusha na njia za mkato kufikia mafanikio yao. Akizungumza katika mahafali ya pili ya shule hiyo tangu kuanzishwa kwake, mgeni rasmi Askofu Mkuu wa Makanisa FPCT Steve Robert Mulenga amesema maarifa aliyopata shuleni hapo wanapaswa wayatumie kuinufaisha jamii.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu. 2018 tulipomkaribisha hapa kwa ufunguzi wa hii shule, yeye alikuwa makamu wa rais. Katika hotuba yake alituchangia ili kuendelea kufanikisha hii shule zaidi ya milioni 1 na point kidogo. Na baadaye Mungu akamjalia, mara tulimuombea, alipoondoka sisi tuliomba, tulishirikiana wote tukamuombea. Mungu akamjalia akawa rais wa nchi hii. Na tukaona msisitizo wake na mchango wake mkubwa sana kwa kuhakikisha shule zinajengwa ili kufanya watoto wetu na vijana wetu wapate elimu. Tunashukuru sana kwa msaada wake.
Aidha, Askofu Mulenga amewatahadharisha wahitimu hao kuhusu kufikia ndoto zao, itawapasa kuendelea kumcha Mungu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Wewe umepewa maarifa, umepewa ujuzi, tumia ujuzi huo vizuri. Unapotoka hapa, unapoanza kuelekea form 5 na form 6 au kwenye chuo, kuna vishawishi vingi sana. Kuna njia nyingine za mkato, usichukue hizo. Ukitoka hapa kwenye ulimwengu utakaoendea, una mambo mengi sana. Unaweza ukafikiri, naweza nikajiajiri tu kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi. Usije ukajiajiri kwa kuuza madawa ya kulevya. Kwa sababu utakutana na wengine wanakuambia kuna kazi hii, usije ukajiajiri. Hiyo sio kazi nzuri mbele za Mungu na mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule hiyo iliyofunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan mnamo mwaka 2018, Steve Mshomi, amesema licha ya mambo mengi inayoyafanya, imekuwa ikishughulisha na utoaji wa huduma za jamii kwa wakazi wanaozunguka shule hiyo, hususan wakazi wa kijiji cha Ishinde wilayani Same.
Hapa kijijini tunatoa nafasi 6 kila mwaka ya kuwasomesha wanafunzi bure, na katika wilaya tunatoa nafasi nyingine 6, na nafasi nyingine kati ya 24 hadi 30 tunakuwa tumezitoa kwa eneo la Tanzania nzima. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya huduma mbalimbali za jamii kama vile kutoa maji. Tumetoa maji, bomba ya maji kutoka katika eneo hili ambalo ni letu, na tukaweka tawi moja nje ili wananchi wapate maji ya kutumia, maji safi ya bomba bure bila kutozwa gharama yoyote. Na vile vile tumekuwa tukisaidia baadhi ya vitu kama shule ya msingi jirani na hapa ambayo inaitwa shule ya msingi Ishinde. Tuliwawekea madirisha wakati kulikuwa ni eneo la upepo sana eneo hili la Same, na walikuwa na madirisha yaliyoko matupu. Kwa hiyo tukatengeneza zile frame ili waweze kukaa katika hali nzuri ya masomo na wameendelea vizuri. Tumesawazisha kiwanja cha mpira kilichoko pale barabarani, kiwanja cha kijiji, ili wa vijana kijijini wapate mahali pa kufanyia mazoezi na kucheza mpira. Kwa hiyo katika shughuli za jamii tunaangalia njia yoyote ambayo tunaweza tukaigusa jamii katika huduma mbalimbali.
Wakizungumza na EATV baada ya mahafali hayo, wahitimu wa kidato cha nne wamesema changamoto mbalimbali zimetatuliwa, ikiwamo ya maji na umeme ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuwa watulivu katika masomo yao muda wote walipokuwa shuleni hapo.
Mimi nilikuwa mwanafunzi mahali hapa mwaka 2020 mpaka sasa mwaka 2023 nimehitimu. Kwa shule ya New Dawn Sekondari tumekuwa tukipitia changamoto nyingi katika maji na umeme. Changamoto ya maji imekuwa ni kubwa kipindi cha nyuma, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa kiasi kidogo huo changamoto imepungua. Kipindi cha nyuma kulikuwa unaweza ukakaa siku 2 au 3 huwezi ona maji kabisa, hadi tunafikia kwenda kununua kwa jirani. Na upande wa umeme, zamani tulikuwa hatuna umeme kabisa. Sio tu ilikuwa changamoto, hatukuwa nao na tulikuwa tunabaki tu kusikia meneja akisema tunaletewa umeme, lakini tunamshukuru Mungu mwaka jana ametuwezesha tumepata umeme. Kwa hiyo napenda sana kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini Inatenda vema na inatimiza na kusikiliza mahitaji ya wananchi wake.
Napenda kuishukuru shule ya New Dawn Secondary School, imenifanyia mengi, imenitoa mbali kuanzia kidato cha kwanza mpaka leo hii naenda kuhitimu. Pia nashukuru New Dawn kwa muda mfupi, karibia miezi 3 niliumwa, ilinihudumia, walinifanyia matibabu, nikapelekwa hospitali mbalimbali, mpaka leo hii ni mzima, nimefanya mtihani salama na namshukuru Mungu.
Aidha, kwa niaba ya wanafunzi wanaobaki shuleni hapo, kiranja wa masuala ya taaluma Joshua Mshana amesema ni huzuni na furaha kwa wakati mmoja wanaposhuhudia kaka na dada zao wakiwapa mkono wa kwaheri.
Kwamba kwa upande mmoja najisikia furaha kwa sababu mimi ni kidato cha tatu, kwani nitasogea mbele kwenda kidato cha nne ili na mimi pia kuweza kuhitimu. Lakini kwa upande mwingine najisikia huzuni, kwani ni watu tuliozoeana nao, kwa hiyo wakiwa wameondoka tutakuwepo na huzuni kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya au kuna vitu walivyokuwa wanavibeba ambao wengine watakuwa hawana navyo. Kwa hiyo itakuwepo kwa upande fulani ni huzuni.
Mkuu wa shule ya New Dawning Communities Digna Cloud amesema anaamini wahitimu wamelelewa vizuri shuleni hapo na kwamba watatakiwa kuwa kioo cha jamii watakapokuwa uraiani.
Shule yetu tunapokea watoto yatima na tunawakuza katika kiroho, kiakili, tunawatunza pia kimwili na kitaaluma. Natarajia form 4 wanaoondoka wataenda kuwa ni mifano ya kuigwa na watoto wengine, watakuwa baraka katika jamii zao, wazazi, kwa sababu tumewalea katika maadili ya kumjua Mungu na tumewalea katika maadili ya kujishughulisha katika shughuli za mikono kama kilimo, ufugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi ambazo ni miradi iliyopo hapa shuleni. Naombea walezi, jamii kwa ujumla, tuwalee na kuwatunza watoto katika njia ambayo wanaweza wakaishi na kujitegemea, lakini wakiwa wanamtukuza Mungu na kukuza uchumi wa nchi na kujali jamii yote inayowazunguka bila kuangalia ni mdogo au ni mkubwa.
New Dawn Communities iliyopo chini ya ufadhili wa Marekani imejizolea tuzo mbalimbali za wilaya, mkoa na taifa kwa kuwamo katika shule 10 bora katika vipengele tofauti. Wanafunzi 39 wa kidato cha 4 wamehitimu masomo yao ya sekondari shuleni hapo mwaka huu.